Mtazamaji wa Baharia TV, na sasa tuangazie kunako siasa leo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu ambaye amezungumza na wanachama wa Chadema kupitia wameadhimisha siku ya mwanamke duniani hii leo. Sasa tuanze na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ambaye amezungumza mbele ya rais na kufunguka mambo mengi, ikiwemo wale wabunge 19 walioruhusiwa kuendelea kuwa wabunge bungeni, jambo ambalo limeendelea kumkera na kulizungumza mbele ya rais kwa ukali mkubwa kabisa. Huyu hapa Freeman Mbowe.
Mheshimiwa Rais, kuna jambo lingine limoja nitalizungumza, swala ambalo tunaliita la COVID-19. Na hata baadhi ya vyombo vya habari vinavumisha kwamba eti tumeridhiana kwamba sisi tukubali dhambi iliyofanywa ya kupeleka wabunge wasiotokana na chama ndani ya bunge. Hatujawahi kuzungumza hivyo. Sisi kama chama tumesisitiza siku zote, kitendo cha kupeleka wabunge 19 ndani ya bunge ambao hawakutokana na maamuzi yetu ya chama ni uvunjaji wa katiba, ni uvunjaji wa sheria, ni uhuni ambao haupaswi kuvumiliwa mahali popote na yeyote anayependa haki katika taifa. Mheshimiwa Rais, utakumbuka nilivyokualika kwenye kikao hiki, nilikwambia mama, hili la wabunge 19 roho za watu zinavuja damu. Na narudia, sio kwa sababu tunawachukia wale wa mama 19. Wale walikuwa ni viongozi wetu, walikuwa ni sehemu yetu, walikuwa wamepigana na sisi, ni wanaharakati wenzetu, lakini walikengeuka. Na hao waliowasaidia kukengeuka ni watu walio katika serikali yako, ni watu walio katika chama chako, ni watu walio katika uongozi wa taasisi muhimu kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulia, tulia, tulia. Mheshimiwa Rais, jambo hili linatukwaza sana, na nina hakika linatukwaza taifa zima na wala sio wanachadema peke yao. Taasisi kama bunge ambalo linapaswa kutunga sheria linastahili kuwa chombo kilicho safi. Pamoja na kwamba kesi iko mahakamani, Spika wa bunge anatambua vizuri sana kwamba tunavyozungumza leo hakuna zuio lolote la kimahakama linalowapa wabunge wale uhalali wa kubaki bungeni. Wale wanajiwakilisha wenyewe na familia zao. Angalia wabunge wa viti maalum, Mheshimiwa Rais, ni watu wanaotokana na kundi la kina mama ambalo ni jeshi kubwa ndani ya chama chetu. Hawa wote hawana uwakilishi kabisa ndani ya bunge kwa sababu kuna watu 19 ambao mfumo wako na spika wako wameamua kuwalinda ndani ya bunge kitofauti kabisa. Na Mheshimiwa Rais, with due respect, wewe ndio mkuu wa nchi, wewe ndio unaidhinisha mishahara ya wale watu. Wewe Mheshimiwa Rais, tunakuomba hebu basi hurumia zile kodi za wananchi hawa masikini zinazowalipa mishahara wale wabunge.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.